Hapa ni Uhuru na kesho kunapigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mwenyeji ni KMC Kino Boys dhidi ya Ihefu kutoka kule Mbarali Highland Estate Mbeya. Mchezo wa mwisho kwa Ihefu walipata ushindi dhidi ya Geita Gold na dhidi ya Young Africans, na mchezo wa mwisho kwa KMC walipata ushindi dhidi ya Geita Gold. Ihefu amekuja Dar es Salaam kukipiga na wenyeji wake Kino Boys hapa kwenye dimba la Uhuru, na nyuma yangu ni kikosi cha KMC kikiwa kinafanya mazoezi hapa kujiandaa na kwa kufanya maandalizi ya mwisho kwa mchezo wa kesho, kile ambacho wanaweza kukifanya kwa ubora wenye hadhi ya kimataifa. Liweke hilo kando. Nazungumza na kaimu ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku atueleze maandalizi yao mpaka sasa amefikia wapi kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, wako nafasi ya tano na vingi ambavyo natamani kufahamu na kusikia kuwahusu Kino Boys kutokea Dar es Salaam, na kesho ni mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu. Khalid, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mambo?
Shafi kwa masha.
Alhamdulillah. Niko vizuri. Alhamdulillah.
Mimi niko sawa, sio nimechangamka. Safi.
Kwa uko vizuri. Wewe si mtoto wa mjini alafu timu yako ya mjini inafanya vizuri. Unajua kuna nafasi ya tano. Sio mchezo shekh.
Timu yangu ya mjini ipi?
KMC.
Ah, okay, ukiwa mtu wa mjini timu
yako wewe mtu wa Dar es Salaam. Timu yako kwanza ni KMC. Sasa ukiwa unakaa maeneo ya Kinondoni Kinondoni Sinza, wewe ni KMC bro.
Nakubali. Sawa. Alidi, kesho mna mchezo wa ligi kuu hapa dhidi ya Ihefu. Mmetoka mchezo wenu dhidi ya Geita Gold, mmepata ushindi, mnakuja kwenye hatua nyingine dhidi ya Ihefu hapa kunako dimba la Uhuru. Maandalizi yenu mpaka sasa yamekamilika kwa kiasi gani na wana Kino Boys wategemee nini?
Kwanza kikubwa sisi maandalizi yetu huwa yanaanza pale tu inapoisha mechi ya mwisho kucheza. Kwa hiyo baada ya kumaliza mechi ya Geita Gold pale Nyankumbu, tukaanza maandalizi rasmi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Ihefu. Kwa maana gani? Baada ya mchezo kumalizika, tukapanda basi Geita to Dar es Salaam kilomita zaidi ya 1000 na tukaja kuendelea na maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Pasipo kujua kwamba watacheza mchezo wao dhidi ya Yanga watapata matokeo, tulishaanza mchakato mapema. Sasa hivi tunafanya final touch ya kile ambacho tulikuwa tumetoka kukiandaa tangia tukiwa Geita Gold. Na leo tunapiga mazoezi ya mwisho. Na kikubwa ni kesho. Tunaamini katika hili dimba hapa ni machinjioni. Amekuja JKT Tanzania amekufa hapa. Kwa atakuja yote katika hili dimba hatatoka salama. Kwa hiyo Ihefu waje wakijua yani ushindi ambao wameupata juzi dhidi ya Yanga, sisi kwetu si kikwazo cha wao sisi kuwafunga wao, sisi tutawafunga.
Yapo maoni ya wanamichezo, baadhi ya wanamichezo zungumza kwamba machozi ya Young Africans kwenye kipigo cha Ihefu mnakuja kuwafuta nyie mkiwa ni watani wa hapa Dar es Salaam. Young Africans na KMC ni dabi kwa sababu wote mnatokea Dar es Salaam. Mnawafutia watani wenu machozi?
Yani kulinda heshima ya jiji la Dar es Salaam.
Yani heshima ya jiji.
Ya jiji, yes. Jiji lishachafuliwa. Yani kufungwa, wananchi kufungwa manake jiji limechafuliwa. Sasa tunataka tulisafishe jiji letu. Unajua kuna sometimes mnaweza mkawa mmezaliwa kwenye familia watu wawili, watatu, wanne. Bro yule mkubwa akawa ameenda sehemu akapigwa. Sawa, kupigwa afu akaja nyumbani akadisia ile situation, bwana nimeenda sehemu kuna washikaji wamenipiga. Alafu dogo wa mwisho akaenda akazingua wale watu ambao wamempiga blaza. So Ihefu tunawachukulia kama madogo ambao wamemzingua blaza, sisi tunakuja kulipiza kisasi cha blaza hapa kesho Uhuru.
Sawa sawa. Mmekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu tangu kuanza. Kwa sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC mko nafasi ya 5. Siri ya hili kwa KMC ni ipi? Na mnajiona wapi msimu huu kunako ligi kuu ya NBC?
Siri ni kupoteza mchezo dhidi ya Yanga mabao 5. Baada ya Kupoteza mabao 5 dhidi ya Yanga.
siri nini?
Okay. Baada ya kupoteza ule mchezo, management ya club, sawa, technical bench, wachezaji hawakulala bro. Hawakulala. Kwa nini tumepoteza dhidi ya Yanga? Tunawezaje kutoboa hii njia? Mipango ikaanza juu kwa viongozi, technical bench, wachezaji. Mechi zile JKT Tanzania wakala chuma 2, Geita Gold hajawahi kupata matokeo Nyankumbu tangia timu ipanda daraja. Lakini tumekwenda mara ya kwanza Nyankumbu tumeweza kupata matokeo ya alama 3. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa progress ambazo tuko nazo. Kitu ambacho KMC walikuwa wanachemka zamani ni kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini. Even one point ilikuwa ni changamoto, lakini this time tumeenda Ruangwa tumepata alama 1, tumekwenda Nyankumbu tumepata alama 4. Leo tuna pointi 7, tunahitaji pointi 3 kesho kufikisha alama 10. Hatutaki kujua nani anaongoza ligi, hatutaki kujua nani ana pointi nyingi. Sisi tunashinda mechi zetu. Target yetu ni kufikisha pointi 80. Kama tutafikisha pointi 80, kama kuna timu haitafikisha hiyo eneo, basi tutakuwa mabingwa NBC.
Kufikisha pointi 80 ni moja ya hatua ya mwisho kuwa bingwa ligi kuu ya NBC. Na ndio lengo lenu.
Kufika hizo pointi. Pointi 80. Kama kuna timu haitofikia kwenye hizo point, yaani kama kuna timu haitomaliza juu ya sisi, basi hawezi kuwa mabingwa, mabingwa tutakuwa sisi.
Sasa kwa tafsiri fupi, yani kwa mfano kuchore chini point 80 ni kipimo hichi hapa. Ukifika hapa ndio mwisho wa race.
Sawa.
Inamaanisha umekuwa bingwa.
Kufika kwenye hizo point. Sawa. Kama kuna timu itagonga kwenye hizo point, basi wao ndio watakuwa wamekuwa mabingwa. Lakini sisi tunaamini tuta collect more points as we can.
Mnataka ubingwa?
Inshallah.
Mnautaka ubingwa?
Inshallah.
Mnautaka.
Kitu ambacho watu wanatakiwa wakijue, Hussein, tunajaribu kutengeneza the strong team. Kiasi cha kwamba hakuna timu ambayo itatamani kucheza na sisi. Very competitive team ndani ya pitch. Watu wakija waone hiyo test, this is team. Hii ni timu ambayo inafundishwa. Unajua kuna timu inacheza wanasema "Ah, that team kweli inafundishwa?" Lakini mtu akiona anasema yes, hii timu ina train. Hii timu ina mwalimu. Watu ambao walikuwa Nyankumbu kwenye mechi yetu dhidi ya Geita wanakwambia hazijai kupigwa pasi 20 pale bila mtu kuzuia, bila watu wa opponent kuzuia. Sisi tuligonga pasi 20 pale bila opponent kuzuia.
Moja moja tu.
Nyankumbu ta Fred Tangalo kata Awesu tap Luni tap mpaka tunaenda kufunga bao.
Okay. Sawa. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya matukio kule Nyankumbu kwenye mchezo wenu dhidi ya Geita Gold. Kuna tukio moja ulikuwa umesimama unazungumza na vijana sijui ni wa academy gani, lakini tukirejelea vizuri kwenye mtandao wako wa kijamii tutapata pale kwa uzuri pia. Unachokifanya ni kuwafahamisha zaidi wanamichezo kuhusu Kino Boys, waifahamu zaidi KMC. Mpaka sasa tangu umekuwa kaimu afisa habari wa KMC, malengo yako kwenye kitu ambacho ulikuwa unataka kukiimplement kwenye timu yametimia kwa asilimia ngapi, ama bado ndio kwanza unaanza?
Sifuri. Watu wananipigia simu, wananipongeza, tumeona some of progress, team digital inafanya vizuri, lakini kwa mimi ambao matamanio yako bado tuko kwenye asilimia 0. Tunajaribu kuona ifike stage, yani mtu akienda kwenye page za club za ya KMC apate cha kukiangalia, yani avutiwe kubaki dakika moja, mbili, tatu, bando lake angalau litumike pia kwenye page za KMC. So far so good, mambo yameanza kuonekana, lakini kile ambacho nilikifanya kwenye kile kituo cha kulelea cha mpira cha naitwa Rock Rangers Football Academy ilikuwa ni kuwa inspire before mimi sijawa afisa habari nimewahi kuwa mchambuzi. Kwa I know football, I like, yani football ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea uwezekano wao siku moja kuja kuwa wachezaji wakubwa, sio tu kuchezea KMC, Yanga, Simba Namungo na timu yoyote ambao wanataka kuchezea. Lakini kwa bahati nzuri kwenye ile academy ndio academy ambayo ametokea mchezaji wetu ambaye anacheza kwenye klabu yetu kwa mkopo kutoka Azam, Twalib Nuru, na ametokea kwenye ile academy. Sawa. Kwa hiyo vijana wanaamini kwamba siku moja watafikia, na uzuri it was hata mimi nilikuwa surprised, sikujua kwamba wananifahamu kwa namna ile. Kipindi na timu ilitangulia, mimi nilikuja mwenyewe baadaye nyuma, boss CEO wa kile kituo akanisimamisha, hadi naomba uongee na vijana wangu. Kwa nikasema okay, ngoja niongee nao, na nadhani hata ujumbe ulikuwa mzuri, ambao walifuatilia ujumbe, ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa kuwajenga zaidi.
Sawa. Bana, hongera sana kwa kazi nzuri Khalid. Kila la heri pia kwenye mchezo wa kesho.
Nashukuru sana. Karibu sana, karibu sana kesho Uhuru.
Inshallah nitakuwepo.
Ufike mapema.
Si Dar es Salaam si ndio kwetu?
Na ujitahidi uwe na jezi ya KMC. Jezi kama hii unaikosaje sha?
Ujitahidi.
Uwe na jezi kama hii. Unaikosaje jezi kama hii? Hebu gusa material bro.
Ah, imenyoka eh.
Jitahidi uwe na hii jezi. Kama huwezi kununua mimi nitakupa.
Ah, basi nipe.
Nitakupa.
Ah, Ah,
Kwenye mechi ya kesho. Kesho aje kwenye mechi nampa jezi.
Nikija tu.
Njoo kwenye mechi. Sasa usije peke yako. Njoo na bebi wako. Njoo ni wawili.
Tuje wawili.
Eh.
Na yeye pia utampa jezi?
Njoo ni wawili kwanza. Alafu mkishafika hapa ndo tutajua jambo.
Sawa. Bwana, wewe ni Khalid Chukuchuku, kaimu afisa habari wa KMC. Kino Boys leo anafanya mazoezi ya mwisho hapa ambapo kesho anapiga mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu kutokea kule Mbeya Highland Estate, ambao mchezo wao wa mwisho walikipiga dhidi ya Young Africans, na hawa KMC mchezo wao wa mwisho walikipiga dhidi ya Geita Gold kule kwenye dimba la Nyankumbu. Hawa hapa mazoezi yao ya mwisho kama unavyoona kwa utulivu, kikosi kikiwa kinapasha kwa utaratibu wa namna yake kwenye dimba la Uhuru, na hapa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huo utapigwa kesho kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo ulioungana na mimi mwanzo mpaka hivi ninavyotamatisha. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Asante na kwaheri.